Kabla ya kupitishwa kwa mpango huo, kilio kikubwa cha wabunge kilikuwa ni migogoro ya ardhi pamoja na mipaka ya vijiji.
Kwanza ni tuna migogoro mingine, Mheshimiwa Waziri, ndani ya wilaya Makete. Tuna mgogoro kati ya mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya kwenye eneo la Mbalali, kwa maana kata ya Mfumbi. Watu wako kutoka wizara yako walifika kwenye eneo husika wakaainisha eneo la mipaka, lakini changamoto iliyopo ni kwamba hamjaweka beacon. Kutokuweka beacon kumesababisha bado mgogoro uendelee kuwepo, na hili ilitupa changamoto kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwenye anwani na makazi. Tuna vijiji lile eneo anwani na makazi hazijawekwa kwa sababu ya mgogoro wa mpaka huu. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Waziri, mgogoro kati ya Mbeya na Njombe, eneo la Chimala, eneo la Mbalali, uweze kukamilishwa kwa kuweka beacon ili wananchi wa Makete wajue mpaka wao ni upi na wananchi wa Mbalali wajue mpaka wao ni upi, ili tuondoe changamoto ya migogoro ambayo sisi wana Makete tumeanza kuipata ya wafugaji kutoka Mbalali kuingia kwenye jimbo letu la Makete.
Wizara ambayo ina mkurugenzi wa ardhi, kamishna ardhi, katibu mkuu ardhi, msaidizi gani ardhi, wana mipango, wana wasomi, wana maprofesa, wana makamishna wa mikoa, wana ardhi wa wilaya. Hakuna migogoro mahali popote maisha. Yaani hakuna. Sasa na Mheshimiwa Mabula, mimi niulize swali. Hivi kweli kwa mfano sasa ulikuwa naibu umekuwa waziri. Hivi kweli hata kwenye majiji yetu basi tuseme leo Dar es Salaam migogoro imepungua, imebaki asilimia labda 10, 15. Jiji la Mbeya imebaki lazima asilimia ngapi? Jiji la Mwanza, yani hakuna mahali unaenda ukute ardhi sasa imepunguza migogoro.
Lakini pia nasimama kwa unyenyekevu mkubwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutafuta fedha za maendeleo kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama, hoja yangu mimi ni ya kisera na mahususi kwenye eneo hili la matumizi ya fedha za mradi huu ambazo zimekopwa Benki ya Dunia bilioni 345. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipopata ufafanuzi wa kuniridhisha na wa kuwaridhisha Watanzania hasa wananchi wa Mlimba, ninakwenda kushika shilingi ya mshahara wa waziri.
Akijibu hoja za wabunge, waziri wa ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula amesema serikali imejipanga kupima ardhi yote nchini ili kukabiliana na migogoro inayoibuka katika maeneo mbalimbali nchini.
Fanya sisi sasa ni kwamba watumishi wameletwa wizarani waweze kusimamiwa na hatua mbalimbali zimechukuliwa katika wale ambao wamesababisha migogoro, ikiwepo hapa mkoa wa Dodoma. Watumishi wengi wameachishwa kazi na wengine wamepewa maonyo kwa sababu tu ya kukiuka. Sasa kama huyo mtu huko naye ndani ya wizara yako anayefanya sekta yako, huwezi kumsimamia. Lakini hatua hiyo pia ilikuwa imelenga swala zima la kuboresha, na tunavyokwenda hata mabadiliko ambayo Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ameyasema yanafanyika kwa nia njema na dhamira njema ya kuwasikiliza waheshimiwa wabunge. Analalamikia labda mtu huyu afanye kazi vizuri, unachunguza unakuta labda kazi haiendi vizuri, lakini wakati mwingine anafanya vizuri, katika kuboresha zaidi unamtoa pale alipo, unampeleka kwenye changamoto nyingi ili aweze kuzitatua. Kwa mfano yule wa Tabora ametoka Tabora ameletwa Dodoma na anafanya kazi nzuri sana. Aliyekuwepo Dodoma hapa naye amepanda cheo kafika pia kwenye nafasi nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo ni kwamba tunapeleka huduma hii kulingana na uhitaji uliopo.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.